Rais William Ruto kwa mara nyingine amekabiliwa na msukosuko mkubwa katika mipango yake ya maendeleo baada ya Mahakama Kuu kwa mara nyingine tena kutoa agizo leo kuongeza agizo lake dhidi ya utekelezaji wa malipo ya karo za shule kupitia mpango wa eCitizen. Kwa mujibu wa ripoti ya hivi punde kutoka kwa idara ya mahakama kama ilivyoripotiwa na kituo cha runinga cha Citizen leo mchana, Mahakama Kuu imezuia serikali kuendelea na utekelezaji wa programu ya malipo ya karo za shule kupitia eCitizen. Mahakama imeongeza muda wa agizo hilo ambalo linazuia serikali kutekeleza mpango huo, ikitaja madhara mbalimbali ambayo yanastahili kuzingatiwa kwanza kabla ya wazazi kuamriwa kuutumia. Hiki ni kikwazo kikubwa kwa serikali kwa vile rais mwenyewe alikuwa ametoa kauli akisisitiza kuwa mpango huo lazima utekelezwe. Aliteta kuwa itakuwa njia rahisi kwa serikali na wazazi kutatua suala la ufisadi. Mpango huo sasa umecheleweshwa zaidi ukisubiri kusikilizwa na uamuzi wa kesi iliyowasilishwa mahakamani dhidi yake. Kwa mujibu wa chapisho la Citizen TV Kenya mtandaoni, High Court extends orders suspending payment of school fees through eCitizen platform. Je, unahisi kwamba Rais William Ruto atafuatilia maagizo ya mahakama au la? Nijuze kupitia sehemu ya maoni chini ya video hii, na zaidi usisahau kusubscribe kwa channel hii. Shukran kwa kutazama.